Dmk TV, a lifestyle experience.
Nimepata advantage ya kulelewa ocha kiasi, kwa muda kiasi kukua ocha.
Aha. Aha.
So hiyo time ukilelewa ocha ungefeel ni kama wale wako city ndo wako privileged.
Eh.
Unajua wale makuzo wa city ndo hao ndo wanakaa fiti.
Eh. Wa city, eh. Wanakaa wamekaa fiti. Eh.
Lakini vile miaka inaendelea kuenda unapata kumbe ile ilikuwa privilege kwangu, kwa sababu sahii zile vitu mimi naweza kuzifanya ni vitu wase walikuwa city hawakuwahi zifanya.
Yeah. Yeah.
Na si ati kwamba wanaringa, lakini ni juu hatuna hiyo experience ya kushika jembe, hauna experience ya kuchunga ng'ombe, kufanya nini, kukaa shambani.
Yeah. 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 Kami sina bro.
Yes, unaona?
Eh.
So na si ati kwamba ati uko vibaya, ni kwa sababu tu wewe ulikuwa mjini hauna tu, unaona?
Yeah. Mm. Sina. Eh, sina bro. Nilizaliwa mjini, nimeishi mjini.
Ndio hiyo.
Eh.
Kwa mimi nadhani hiyo kuishi mjini sasa na feel ni privilege saa hii vile nime grow up, kwa sababu mu spend time yangu mingi kwa shamba.
Mm. Mm.
Si ati kwa sababu kuna pressure fulani ama nini, kwa sababu ni kitu sahii nafurahia as in, nafanya kitu nakumbuka nikifanya, unajua?
Mm. Mm.
So difference ya wakati huo na saa hii ni kwamba wakati huo nilikuwa nalazimishwa kufanya,
Mm. Mm. Sasa unaifanya kwa sababu
lakini saa hii naifanya kwa sababu na enjoy kuifanya. Una understand?
mm.
Kwa hiyo ile kitu ilikuwa lazima niifanye, saa hii bana na enjoy na feel fit kuifanya.
Mm.
Sikujua tu kumbe I wish I knew hiyo time kwamba hii inanisaidia,
Yeah. Eh, yeah. God alikuwa anakuprepare kwa hii.
God anani prepare. Una understand?
Alikuwa anakuprepare kwa hii yenye sasa utaifanya ukienjoy.
Yenye sasa naifanya nikienjoy, ile nilikuwa naifanyia mtu.
So ile ilikuwa tu ni learning.
Nadhani pia kuna wakati kwa life yangu, wakati sasa tumekuja Nairobi, life ilikuwa imetuchapa kidogo. So tukiishi Mwiki nilikuwa nachungia wasee mang'ombe.
Ah.
So kuna watu nilikuwa naenda kwa boma zao, naamka asubuhi naenda kwao, nakata manyasi, naletea mang'ombe na milk, na distribute kwa wale wasa wanafaa kudistributiwa.
Mm. Mm.
Alafu napata kitu kiasi narudi home.
Mm.
Pia nilikuwa nalimia wasee.
Mm. Ah.
Unaona?
Okay. Hapa Mwiki tu.
Mashamba za hapa Mwiki hapa hapa.
Eh, eh.
Na hapo nimepiga hapo karibu 10 years.
10 years.
Yeah.
Ukilimia wasee na ukipiga hiyo kazi ya kuchunga ng'ombe.
No, tukiishi tu hapo tu, hapa kule, hapa kule, hapa kule.
Hiyo kazi tu ya kulima 10 years.
No, as in kuishi ndio nimeishi 10 years, but hizo kazi nilifanya nikiwa mdogo kiasi for about 3 years.
Amazing. Yes, yes. Okay. All right.
So 3 years.
Come again? Ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo, About 9 hapo nilikuwa napiga jembe hapo mbaya sana mzee.
What do you mean? What do you mean? 9 years? Oh, okay.
Piga jembe hapo mbaya.
Ah.
So hiyo nadhani kwa sababu ya hiyo kitu yote, sasa nikifanya zile vitu mi hudo, mi huzifanya sana nikikumbuka mazee ile life nilipitia na hii shughuli.
Yeah.
So hii shughuli hiyo time ilikuwa inanipatia tu kitu ya kudishi. Because ungeenda upige shamba ya msee karibu eka mzima umeilima, anakupiga 25 bob.
Yeah. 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 Hey, hey.
Alafu hiyo wiki mzima unadishi lunch kwake. So unaona hiyo mazee umeangukia mbaya. Unaona? So sahii nikifanya,
Hey. Eh.
cause hiyo shamba hiyo nipea do mbaya.
Hiyo shamba yako sasa hivi.
Hiyo nipea do mbaya.
Wallahi.
So ni ile tu kitu nilifanya ikanipea 25 then sahii, na lunch.
Na lunch. Yeah.
Sahii unijenga mbaya.
Eh.
Mbaya.
So unaifanya commercial.
Yangu ni commercial. Yangu ni commercial. Mu piga hapo wasee wanapiga mu hufanya distribution za kuku time zingine kuku 20, 15, unajua nini?
Mm. Mm. Kienyeji.
Mu hufanya distribution za mambuzi, wasee hubuy mambuzi, wasee hubuy hizo mboga za kienyeji, hizo managu nini.
Mm. Mm. Mm.
Kama sasa ile harvest nilifanya, the recent harvest, kuna madam fulani yule aliniinspire kufanya mboga ya kienyeji.
Mm. Mm.
Alikuja na truck yake akazoa kila kitu kwa shamba.
Eh. Na shamba ikabakia hivyo.
Shamba ikabaki, ikabidi nimepanda tena.
Uanze tena.
Yeah. So ile of course zile amekatakata zina sprout.
Mm.
Sasa nime expand kabisa.
Mm.
So maybe in the next kama 2 or 3 months ndakuwa nimepanda mamboga kwa eka kama 4.
Mm. Hey. Kwani unaweka ngapi bro?
Na tuweka, usidanganywe na mtu.
Ah bro. Ah, Guardian bro.
Unajua juzi tu.
But hook up brother up bwana. Ni hook up bro.
Juzi tu. Juzi tu kuna mahali ulikuwa unafanya job, nilisikia hapo watu wanasema hapo ati oh, ati nyinyi mnaonaje bwana?
Huyu kijana ameenda ati kujenga kwa bibi yake, kwa boma ya kina bibi.
Nilisikia hiyo story.
Sasa nashindwa. Tuseme bibi yangu kwao wako na eka 5, eh? Kwani wako generous aje wanaweza nigawia eka 11 out of 5?
Eka 11 out of 5.
Alafu ni ya, mahali nimejenga kwao kwa boma, niseme Omwaka's Village. Kwani nibadilishe jina ikuwe sasa Omwaka's Village.
Omwaka's Village. Kwa boma ya kina bibi.
Kwa boma ya kina bibi. Lakini hiyo ilikuwa propaganda tu, but kikweli nashukuru Mungu kwamba Mungu amenisaidia pole pole.
So anyway, Guardian, uli forget about your story ya watu kusema ulienda kujenga kwa boma ya kina bibi. And truly wewe vile unaisema hauwezi kujenga kwa boma ya kina bibi.
Ngumu kidogo.
So umejenga kwa boma yako wewe na familia yako.
Kwa kina bibi kwanza. Unajua familia ya wife yangu ni yeye na bro yake.
What's the family?
Yeah, hiyo ni family mzima. So yani bro yake hawezi kuwa fala hivyo. Hawezi kubali. Okay, si ana roho mbaya lakini so anipe mahali pa kujenga aje. Mi nikienda kujenga hapo, ndajenga hapo nyumba ya, niseme nijenge kama nyumba ya brother in law. Of course kuna hao. But nikisikia tu kubless brother in law wangu kwa sababu ni jamaa wangu mbaya. Naweza jenga nimjengee yeye.
Kumbless tu.
Ni mbless tu.
Manake hapo ni kwake.
Manake hapo ni kwake. Alafu mimi mwenyewe sasa, kabla sasa ile wanaume niko nayo niruhusu hata kujenga hapo, niishi hapo. Iwezi. Unajua, Si ati hivyo fulani, unajua watu fulani wanga wananibeba beba vile wanataka.
Haiwezi, bro. Haiwezi.
Maybe tu ni vile hawa accept tu mi napiga shughuli tofauti na hao. Unajua pia mtu asipokubali unapiga zaidi yake, atatafuta njia ya vile atakurudisha chini kidogo ndio uonekane uko kwa level yake. Sasa hiyo kwa level yao hawezi nirudisha hapo. Hapo nilipita kitambo. Haiwezi bana. Haiwezi.
How?
Nitaanzaje bana, nimeleta ati lori ya mawe na mwaga mchanga
kwa nyumba,
kwa boma.
Ya kina bibi.
Alafu sasa mimi natokeaje bila shati bro?
Kwa boma ya kina bibi.
Iwezi. Unajua?
So ni space yako. That's your empire.
Pale na ni, unajua ni interesting sana vile nilipata hiyo place. Wakati naanza kupata hiyo place, nilikuwa naishi Great Wall. Great Wall iko hapa Mombasa Road. Mahali sasa nilipata wife yangu tulikuwa tunaishi hapo. So for a long time nilikuwa najiambia, nilikuwa naambia maboys tuko nao karibu, mi siku moja ndakuja kuchukua kitu hapa Macha. Kitambo before hata tupatane na wife. Ndakuja kubuy kitu hapa Macha. Nijenge tu keja yangu hapo nijuange hapa ni kwangu. Vitu zikikwama naingia hapo.
Unaenda.
So mi kubuy Macha ilikuwa before nipatane na wife.
For real?
A long time before nipatane na wife.
For real?
Yani mi naweza kupigia jamaa alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa anazunguka naye anaitwa Kevo. Ukimuuliza, yani hiyo ni wimbo nilikuwa namuimbia kila saa. Tukitulia hivi namwambia bro, hapa Macha siku moja ndakuja kupata kitu hapo. So wakati nilipata na wife, nakumbuka hii time tunaenda kuangalia shamba. Sina do. Lakini nimekaza wife mbaya, nataka tu nipeleke huko mahali. Tuone jamaa fulani, kuna jamaa fulani huko anaitwa Mtuse. Mtuse ni neighbors wa kina wife. So yeye anajua jua stories za shamba huko. So nikamwambia wife ni aje, pigia Mtuse, nataka tuende anionyeshe kaa kuna shamba huko. So hiyo sina ganji. So nakumbuka ilikuwa time ya COVID. So tukaenda kufika pale Daystar, tukapata wameweka roadblock hizo za COVID kwamba wasiwezi toka Nairobi.
Yeah, I remember that roadblock. Hapo kwa hiyo main highway. Nakumbuka hiyo kwa GSU ni nini, nini?
Guess nilido nini? Nirudi Kite, nikaenda kwa chief, juu chief ni best yangu. Nikamwambia tuandikie barua kwamba parents wa wife yangu ni wasika. Ujue sasa hiyo hakuna parents. Tunadai kwenda kwa cheki. Wakatupea letter. Tukaenda the next day tukanyorosha. Hii yote tunaenda kuangalia shamba yenye hatuna do. Tukaenda Mtuse akatuonesha kuna 4 acres. Wametuambia mabei nini nini. Tukaambia hii tuwekeni, hii tutachukua hii. Msipatie mtu. Tukarudi home. Mimi na wife tu tunaangaliana. Hiyo story tukaikanyagia.
Hiyo shamba mkakanyagia story. Because hamna hela anyway.
Kuna hiyo do anyway. So baadaye hata mpaka siku zenye sasa ma COVID zimepoapoa, watu wanaweza pita nini. Hiyo shamba hata ishauzwa. Yaani mambo ishaendelea.
Yes.
So interestingly, time fulani nikaitiwa kadili. Hiyo deal ilikuwa deal ya music ndio, but ilikuwa ya deal ya half an M.
Okay.
500 Gs pekee. So hiyo 500 Gs wakati nilisign hivi deal kwamba ndapewa hii do, nikaambia wife, pigia mtu se.
Pigia mtu se.
Pigia mtu se saa hii. Kapigia mtu se, tukaingia. Kaambia ile place yenye ulituonesha ile shamba ya kwanza, kunaweza kuwa na zingine area. Akasema hey, hata kuna madhali nipigia hapa, ana ingine hiyo area. Twende. Akanipeleka nikaona area. Okay, before nipate deal ndo niliambia wife apigie mtu se atutafutie ingine. Sasa hii ni nyingine yenye sina do, lakini naitisha bado.
Yes.
So nikaenda kwenda nikaiona, nikaambia oh madam, in the next 2 weeks ndakuwekea deposit.
Wow. Ilikuwa ni eka ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa eka moja.
In the next 2 weeks ndakuwekea deposit.
Ndakuwekea deposit. Bro, kukuja hivi napigiwa simu, I think hata tulikuwa on the way back. Pigiwa simu ni aje, kuna deal iko hapa ya muziki ni nini? Half. Ile half waliniwekea hivi. In the next 2 weeks nilikuwa nimelipa hiyo half.
Ukampatia half yake.
Nikamwambia sasa fanya hivi. Hii nitakumalizia, hii imebaki. Wacha mimi nianze tu kufanya vitu zangu, landscaping nini, kupanda tu miti nini nini. So hivyo ndo nilipata. Meanwhile kuna jamaa alikuwa next kwangu hapo ako na eka kama 4. Nikamuuliza hiyo time nimeenda hapo. Sijamaliza hata kulipa hii.
Kwako vipi?
Na sina ido.
Kwako?
Kamuuliza hapa.
Naona kumelala tu.
Hapa imelala bana. Si hapa huniruhusu bana. Akaniambia hapa kwanza kuna jamaa amenipiga 27M. Lakini sitaki. Sitaki. So wacha ikae, mimi ndaitumia baadaye. Ndaitumia baadaye. So kama hiyo miaka alikuwa anipiga 27M, nashindwa sasa vile tunaendelea kuishi hata ni duni.
Atakupiga ngapi hiyo baadaye?
So nilikuwa naenda hapo bro. Sema sasa nimeenda mtaa. Naacha wife akipiga mashughuli zake hapo. Naingia kwa hiyo shake napiga maombi ni aje.
Kwa hiyo shake tu?
Hiyo shake yake tunapiga maombi mbaya, naambia God bana. Yaani hii kitu.
Ishikane na hii.
Hii kitu acha ishikane. Itakaa vizuri hata wewe mwenyewe unaona.
Yeah.
Itakaa vizuri tu ikishikana. Acha ishikane bana.
Yeah.
We fanya vile tu fanya vile utafanya tu mambo yako.
Shikanisha hii.
So ilishikana.
Ilishikana?
So tuendelee.
Guardian Angel. Ikashikana.
Ilishikana bana.
So sahi, do you live there ama wewe kuishi?
No. Na mimi naishi Karen.
Unaishi Karen? Bro.
Miaka kaa 3 hivi.
Unaishi Karen miaka kama 3? Kutoka Mwiki,
Mwiki, Ushago,
Ushago.
Wapi next? Nikaingia Umoja. Toka Umoja, Great Wall.
Kwani una serve God gani bro?
Mungu acha nikwambie. Na mimi Mungu nilisikia Jalango, sijui ni wewe aliambia ama aliambia Ofweneke kwamba kwa God ni Jesus, alafu yeye ndio second born. Sasa yeye kama Jalango ananishinda miaka, mimi ndio third born. Mimi ndio last born.
So Karen pia umenunua?
No, no, no. Karen nitanunua.
Utanunua?
Nitanunua.
Lakini for 3 years now umekuwa ukikaa pale.
For 3 years nimekuwa hapo.
Bro, hii ni muziki tu ama ni nini jamani? Kuna vitu zingine unafanya apart from farming and music?
No, no, no. Ufanya tu music bro. Na nilioa bibi mpoa.
Okay.
Yeah, nilioa, unajua ile venye Biblia inasemanga he who finds a wife obtains favor and finds a good thing.
Yes. Yes.
Sasa mimi nili find a good thing na nika obtain favor.
Yes. All right.
So hiyo favor imeni propel within a short while vi heavy. Vi heavy kwa sababu wakati napatana na wife yangu, revenue ilikuwa iko shaky kidogo. So mi kupatana na wife yangu, wase wengi ufeel ni kama ilikuwa juu yeye ndo ako na do, so nataka tuikule.
So
Lakini Guardian, unaisema vibaya kweli.
Na si ndio?
Unaisema vibaya.
Yani hivyo ndo ilikuwa, unajua. So mi nikaacha hiyo perception ibaki hivyo ya kwamba tunakula do yake. But at the end of the day tuko na hiyo do. Unajua ni mzuri tu kwa msanii, the only thing msanii utaka watu wajue ni ako na do.
Mko na-
That's why I so post mpaka do yake.
Yeah. Mko na hiyo do.
So hiyo do iko.
Iko. So wanajua mko nayo.
Whether ni yake tunakula ama ni ya nani, tuko tu kwa hiyo do.
Ama ni ya nani, lakini wanajua.
Cha muhimu ni hiyo kwamba kuna But ilikuwa, of course inaweza kuwa ilikuwa misconception, but pia ni right in a way.
Ipo.
Because what I did is or what happened to me or what God did for me is hiyo ilifungua numbers zangu vikubwa zaidi. So meanwhile kitu tunakula ni numbers, unajua? So kama numbers zimefunguka, imefungua of course viewership yako ya music yako, imefungua streams zako pia. So nini nilifanya? Bro, kila wiki nilikuwa natoa song.
Kuna time ulitoa, bro.
Kwa sababu already niko na audience sikuwa nayo. Unajua? Mimi ile kitu nilikuwa natafuta ile nyuma ni hiyo audience. So hii audience juu nimeipata, tudu nini? Ni tuweke songs. So the more songs tunatoa, the more zinapata streams big na viewership big, the more revenue inafanya nini?
Ina come through.
Ina come through. So hii audience hao wana feel tu wao ni pasha wani bring down. Kumbe hawajui mi ukula hiyo.
Wanakupasha, wanakuinua juu.
Na mi hujua binadamu vile wanakuanga, kama wangejua hiyo kunipasha ndo itanieka Karen, hawangenipasha.
Hawangekupasha.
Hawangenipasha. Hawangenipasha, binadamu hawezi kubali.
Hawangekupasha.
Hawangenipasha.
Lakini alikuwa nadhani itakuregesha Mwiki.
So hao kunipasha ilikuwa ni kunirudisha Mwiki. Kumbe hawajui ndo ngazi napanda nayo.
Inakupeleka
Sijui unanipata.
Nakupata.
So ile ikaacha kukua perception kwamba tunakula ya wife into mimi sasa kubuild yangu. So mi nilikuja kwa wife nikijua kwa sasa bado sana ya kufikia kiwango yake. Lakini mimi siwezi kaa hapo tukule yake.
Yes. Wewe ni mwanaume.
Ai bwana.
Wewe ni mwanaume Mluya.
Mimi ni Mluya kamili.
Original. Kamili.
So nitufanye nini? Wife yangu ananigea support poa sana ya muziki. Yani nikienda wapi, nikienda kushoot video kwa hapo, sijatoa song, toa. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, nini, unaona? So hiyo support imeshanitosha mimi. So sasa ni kupiga bro. Within 1 year, revenue imepanda mbaya. So hata hii kupata hii deal ya kubuy shamba ilikuwa deal ya kwanza out of venye revenue imegrow. So msee anaona, huyu jamaa, hii revenue yake vile naenda tunaweza mpiga hii kitu kiasi apandishe zaidi. So na mimi vile niliipata hivi, kitu ya kwanza ni secure kwanza place yenyewe. Unajua sasa mambo ikienda hivi, kwa sababu hawa wanataka nirudi Mwiki, wacha ni secure place yangu. Wakiniruka niende kwangu. Kwa sababu Mwiki hakuna kwangu.
Mwiki haurudi.
So hiyo nikaisecure. Unaona? So vile tunazidi kuendelea, tukizidi kuendelea kugrow, vile inazidi kufunguka, ndio sasa zinazidi kushikana pale. Unanipata?
Yeah.
So hata sahi Pale inashikana.
Zinazidi kushikana tu. Inashikana tu.
Pale inashikana kabisa. So leo wakisema hawatanipa, so the reason why watu wanafeel kwamba the only way inaweza jenga huku ni inaweza kuwa tu kwa kina wife, ni kwa sababu hawajui ile mpasho yao ilishani generatea.
Wow. Lakini Guardian bro, unasema if during the time of corona umsee neighbor wako alikuwa anakuuzia hii kitu 27 million.
5 years later.
Eh? 27 million in 2020.
Yeah.
Sasa unasema hii kitu ishashikana na ile yako.
Kushikana ilishikana kitambo, sasa iko hivi.
Ushachukua ni yako.
Iko hivi, huwezi toanisha.
Kwani hii kitu ulichukua na ngapi bwana? I'm curious bwana.
Kuichukua nilichukua tu.
Eh?
Kuichukua yani nilichukua tu.
Na ushamaliza hiyo kuchukua?
Sasa nitafanya nini bro? Si nakwambia utaona ama hujaona video yangu nikilima hapo?
Nimeona sana bro.
Nalima hapo sana.
Lima.
Na sasa hiyo kuanza kuilima, sasa wewe nikwambie mimi unajua imani nayo inakuanga nayo ya ajabu because Nimeanza kulima kwa hiyo shamba ya huyo mtu nailima, hata niko na video nimepost nikiwa napiga jembe kabisa kwa hiyo shamba. Kama hatujaelewana kwamba naichukua. Yani hata angetoka mahali yako akuje kwa shamba yake apate nimelima.
Hiyo time
In fact, wacha sasa kulima.
Yeah.
Nilianza kuweka fence
Kwa hiyo shamba.
mpaka wife, unajua wife sasa aendagi sana kwa shamba, wako job nini.
Yeah.
So tulienda na wife, anapata mashimo za fence, ananiuliza
What's going on?
nini nini, nikamwambia bana we, si mimi ndo naweka fence.
Nini?
Ah. Akaingia kwa boma huko chini, nimelima mimi, niko huko naenda nalima, mi nataka nishaanza kuexpand shamba yangu ya mamboga. Wife ananiuliza bana, chunga vile unafanya vitu. Ambia wewe fanya hivi,
Manake. Tulia.
tulia nikuoneshe. Aya, lishikana bana, si tulienda na yeye nikishikanisha.
Na jamaa ameenda na hiyo story imeisha.
Ah, hiyo wachana nayo hiyo, sidhani itairudi tena.
Hey, Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu.
Hey, ameuiba moyo wangu, Yesu si polisi anifunge, ananibeba bembeleza, yeye ni rafiki wa dhati, akiahidi lazima atatenda.
Hey! Bembeleza, akiniahidi lazima tatenda.
Yesu ni mfalme wa amani.
Mfalme wacha. Ah, kuwa karibu naye.
Ai bwana, kuna rafiki bwana, hakuna rafiki kama Yesu bwana.
Kwa rafiki.
Mi nakwambia we kama tu ni msemi yangu we bwana Yesu, kuna relationship fulani
So sahi katika family, nani analipa rent?
kwangu si kwangu, mi nimelipa rent yangu tangu maisha yangu yote.
Ah, wife hajawahi kuchangia rent?
Sasa mbona nichangia niko nayo?
Sasa kwani yeye anafanya nini? Anafanya job. Si ana job pia na yeye ana income.
Si tuna enjoy tu,
So income yake kwani anakula peke yake na tuko na family hapa?
haikuli tunakula yangu,
Na yake.
hatuhitaji kuikula.
Guardian, if you were to go back in time, uangalie yule bamdogo ametoka ushago, bamdogo anakuja Mwiki, anapiga makazi.
Yeah.
If you were to talk to that man mwenye, the young man who wanted to go to the studio and start singing, in terms of music, right now, Guardian Angel kama Guardian Angel, huyu kijana ungemwambia nini?
Yeah.
Ungemwambia nini in terms of music? Like he comes to you and he tells you, "I want to sing and I want to be an artist."
Yeah.
What would you tell him now that you're here?
Ntamuuliza kwanza akona nini ingine,
Okay.
kona nini ingine ile anafeel akifanya inaweza mtolea kitu ama anajua kufanya, kwa sababu sisi wakati tunaanza tulitumia sana kusaidiwa,
Okay.
kwamba mtu atakuspot aone uko talented, aseme wewe kam nikupeleke studio ama niko na studio kama urecord, so utarecord for free, alafu utafanya video pia for free ukipata mtu akukusaidia.
Okay. Okay.
But kwa sababu hakukuwa na revenue streams hizo enzi ama revenue platforms, utakuwa na hii song but hauna kitu bado, so wewe ukaa home, rent ni hiyo hiyo, chakula ni hiyo, bills ni zile zile, so unapata zinakusumbua sana.
Yes. Yes. Yes.
Most of the times ni times mingi zenye tumetaka ku give up than zile tumetaka kuendelea, kwa sababu una mziki, watu wanakujua tayari, but hauna do, unaona?
For real? Okay.
So mziki inaweza kuwa tamu mno kuifanya wakati kuna mahali kunapata do kwanza ya kuwekeza kwa mziki mpaka sasa ikuwe established, na hata ikuwe established.
Okay. Okay. Okay.
Ndo maana mi nimeingia kwa shamba nikiwa an established artist, kwa sababu najua mimi kwangu bills zangu za every month
Yes. Ziko constant.
ziko constant na si less than about 1.5 M. Na
Ah, ah, ngoja kidogo. Ah, ah. One month.
mwezi moja.
Not less than 1.5 M.
Unajua mi studio yangu niko na studio yenye ni studio na ofisi na iko Karen pia.
Hey. Ah, bro. Hizo ni bills.
Hizo ni bills.
Haujaishi?
Sijaishi. Hizo ni bills.
Haujaishi?
Alafu kuna watu wako na job pia.
Hapo.
Ai.
Alafu kuna watu nimeemploy kwa farm kadhaa.
Okay.
Kuna jamaa wa kuchunga mbuzi, kuna jamaa wa kuchunga boma na kuna jamaa wa kulima.
Wow.
Sijui unanipata?
Nakupata.
Alafu sasa kuna hapa kule za hapa kule.
So hamna roughly hapo approximately unaelekea kwa mita 2.
Inapiga, inapiga. Saa zingine wanga inapiga mpaka inakushtua kidogo unajua.
Mabills zako tu na nini, kulipa lipa watu, wafanyikazi, marent na manini.
Ma one two, mbili tatu nini, pa, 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 pa.
Kwani kuna ingia ngapi mwisho wa mwezi jamani?
Kuingia nayo inaingia mpaka unashangaa. Unaona?
Ah, unanipunga sana bro.
So
Ah bro, kama ni mita 2 unacheza nayo kwa mabiz na makadhalika, basi kunaingia kweli.
na inaingia, nayo inaingia.
Nimekubali. Nimekubali.
Usidanganywe na mtu.
Nimekubali.
Inaingia. So unaona bro? So ukisema
Ukaanza unasema ukaanza ikabidi uingie umeingia farming ukiwa an established artist.
inabidi upige kitu,
So you will tell the young boy, what else do you have apart from singing?
usiache usiache ile kitu unajua kwa sababu unataka kuimba.
Okay. Okay.
Juu biashara ya mziki ni poa. Wacha nikwambie sasa uzuri ya biashara ya mziki na ubaya wake ni kwamba leo naweza kuwa nimebakisha so moja peke yake kwa account.
Okay. Okay. Okay.
Na kuna time inaweza enda mpaka zero.
Okay.
Kuna time hata yangu inaenda mpaka zero.
Okay.
Hauna chochote. So unapiga 3 days ama 1 week, hauna kitu, yani unapiga mahesabu unashangaa sasa. Alafu next week on Monday unaenda unapiganisha kitu bro 20M.
Pap.
Yani mtu alikuwa na last week akuona leo anashangaa we. Kwani kumeendaje? Sasa hiyo 20M utaipiga tena uipige pige, unajua? Usipokuwa umepanga vitu mbili tatu za hapa, utaipiga piga before ingine itoke, unaona?
Usipomakinika. Itoke. Yes.
So advantage tu ya shamba na usanii ni kwamba saa zile sijapiga hii 20, shamba inanishikilianga hapa na 300, 400, 200, 300, 400, 200.
Yes. Upo tu.
Za hapo za kubalance, unaona?
All right.
So hapa katikati
All right. Una balance.
una balance. Ya mziki ikitokea kubwa unashikanisha. So umuhimu wa kukuwa na kakitu kengine,
Naona maisha yako umeshikanisha sana. Maisha yako unashikanisha sana.
nayo inashikana wewe. Sasa nataka sasa ianze kushikana na Nairobi ikicheza.
Itoke Machakos ishikane na Nairobi.
Ikicheza itashikana na Nairobi sana.
Na Karen.
Yeah, so mi kitu naweza ambia kijana anaanza leo. Kitu ya kwanza ni kwamba sio lazima ukuwe na dondo uanze.
Okay. Okay.
Fimbo yako ni kipaji chako.
Okay.
Pata opportunity kidogo ya mtu sisi wote tumepata opportunity ya mtu kukushika mkono.
Yes.
Mtu akikushika mkono, usiume kidole.
Yes. Usiume kidole.
Usiume kidole.
Okay.
Vijana sasa hivi wanauma vidole sana.
All right.
Vijana wako na hiyo ndio tu imehit, hujajua hata do yenyewe inatokea wapi ama nasimama wapi, unajua basi ni mimi bana.
All right.
Kama si talent yangu tungekuwa hapa. Alafu unaacha ile the bigger picture.
Yes.
So ukipata opportunity ya mtu kukushika mkono, wacha hapo kama umeshukuru, kwa sababu huyu mtu unaweza muhitaji tena.
True that.
God atakupatia place ingine. Because God pia anaona kama huyu nimembariki na hii kidogo na akauma huyu, na je nikamuinua zaidi ya hii, atanigeuzia huyu.
Itakuwa noma. It's true. Okay.
Anaona ai, huyu kama hivi ndio yuko huyu, nikampitisha zaidi ya hapo.
Akipata 20M.
Si anakuwa anatembea hivi, anaambia watu walale chini, atembee juu. Unaona? So ile level God amekuinua, si ati kwamba ati hiyo ndo level unafaa kukua.
True.
Ni level iko proportional na uwezo wako wa kustahimili hiyo level.
Ah. Hiyo ni nzito. Hiyo ni nzito sana bro.
Kwamba Mungu akijua vizuri na kubariki ndio uingie kiburi ama ndio ufanye kitu fulani, hiyo anaishikilia.
Mpaka kiburi itoke.
Mpaka sasa itoke.
Toa kiburi kwanza.
Mpaka Mungu ajue kwamba, mpaka Mungu ajue kwamba ile baraka nakupa leo haitakuua.
Anakupima na level yako. Yes. Hiyo ndo nzito hiyo. Unasikia? Uko hapo ulipo kwa sababu Mungu ashakupima.
Anajua?
Anajua nikimchocha huyu atakufa.
Ah, huyu nitamuua.
Ataangamia, nitamuua huyu.
Nitamuua huyu.
So acha nimwache hapo tu chini.
Wacha, Na unastahili kuwa hata mbali zaidi, lakini Mungu anaona wewe.
Agro kwanza. Hapa noma.
Huyu hii ni hatari, wacha, hii ni hatari.
Hapa siwezi ekelea hapa.
Sitaki kuwa watoto wangu bana.
So number one, fanya kitu nyingine. If there's something else umefanya, umesomea na kadhalika, work on it.
Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu,
You have to earn an income huko kwengine. And then go to sasa ndo ufanye muziki, lakini uwe na income nyingine.
Earn kitu. Alafu sasa ikusaidie kuisustain. Ikifika mahali unaona kwamba imejiestablish vizuri kwamba hauna sasa time ya kwa sababu kama inafika wakati mziki ikiestablish poa, unapata uko fully booked.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. True.
Tuseme kama August yote, ukiangalia utapata tuko fully booked.
Yes.
So unapata hii August kweli siwezi fanyia mtu kazi na nifanye show.
True. Yes. Yes.
Hiyo imeestablish poa.
Yes.
Sasa hiyo unaweza kurudi pande moja.
Unaweza. Okay.
Lakini ati saa zile umepata ati hit moja, sasa nimeacha sasa mimi mambo ya kazi nimeachana nayo baada, mimi siwezi uza smoky mimi. Wananijua. Bro, nimerealize watu wana support more kazi ile unafanya saa zile wanakujua. So usiache kuuza smoky kwa sababu ati wamekujua. Watakusupport zaidi kwa smoky kwa sababu sasa wanakujua.
Kwa sababu sasa wanakujua. Sasa ndo smoky zako zitaenda zaidi.
Sasa ndo zitaenda. Na kulingana na vile mziki inakaa kwa macho ya audience, audience inajua kwamba hii ni kipaji God amekupatia, haufai kutuuzia.
Okay.
So inapaswa kuwa ya bure. Unaona?
Yeah.
Ni kama leo sasa nikiweka hapa hii glass ya maji niseme nauza hii maji 50.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu niweke hapa mziki moja niseme nitumie 50 nikutumie hii song. Watu watabuy maji. Juu mziki inafaa utupe free. Unanipata?
Yeah.
So peana mziki free uwauzie maji.
Yes. Wauzie maji. Wakiburudika na muziki, wanunue maji wakikunywa.
Wanaburudika wakiku. Sasa hapo ndio ganji yako iko.
Okay.
So do ya mziki sana sana si necessarily kwamba itatoka direct kwa mziki. Itakuja kwa sababu una hiyo mziki, lakini si lazima mziki ndio ikupe hiyo do.
Inafanyika pale kwa farm, watu wananunua kwa sababu wanajua huyu ni Guardian Angel.
Bro, ile farm yani watu wengi nadhani wale wamenunua kwa hiyo farm ni kwa sababu tu ya wacha nisupport huyu jamaa bana, namjua huyu. Unaona? So sales zangu mob za farm ni kwa sababu watu wananijua.
Okay.
Ni kwa sababu mtu anafeel, huyu boy namjua, anadu kitu fiti, wacha nimchukulie makuku kadhaa, wacha nimchukulie mamboga kadhaa, wacha nimchukulie ine.
Okay.
Kwa hiyo mimi na feel kwamba farm imesustainiwa sana na the fact that watu walinijua kimziki ama watu ni mafans wangu wa kimziki. Ile do yenye mtu ananitumia kwa ajili ya product ya farm, sasa nikiweka show nilipishe mtu 30K entry, hataingia.
Kweli.
Lakini nikiweka hapa makuku, mi nauzanga more than 30K kwa farm. Unaona? Per day.
Okay. Okay.
Upate nimeweke hapa nauzia watu kuku kama seme mbao. Si nimefunga 30K.
Yes.
Lakini ningemwekea show aingie.
Na 30K.
Haiwezi.
Hata lipa.
Ai, wapi bana?
Atakataa. What is it that you've learned musically in terms of your art as an artist? Sasa kuimba, kuandika, kuproduce na kadhalika, that you would have told the young Guardian Angel that ukiingia mziki usitapetape, shikilia tu line fulani.
Yeah.
This is what people love.
Yeah, so not necessarily what people love, but wakati una mziki ni biashara kabisa kabisa. So lazima wakati unataka kuingia kwa mziki, kabla uandike nyimbo, wachana nyimbo kwanza, una talent, sawa. Sasa keti chini. Ujiambie mziki ni biashara, nategemea kutoa livelihood yangu inafaa kuraniwa na hii mziki.
Yeah.
Biashara ndio uanzishe biashara, wanga unairanaje? Ama inahitaji nini? Principles za biashara ni nini?
Yes.
Unanipata?
Yes.
So utapata kwamba zile vitu unahitaji kwa biashara ya kwanza ni capital.
Yes.
Ukishapata capital, unahitaji product. Ukipata product, unahitaji hii product ikuwe marketed, ndio wale watu wanainunua wajue kwamba
Hii product ni nzuri.
hii product ni nzuri.
Wawe attracted towards the product.
Wawe attracted towards the product.
Yes.
Wakishakuwa attracted, unahakikisha kwamba imedistributiwa properly.
Properly.
Kwao.
Imewafikia.
Inawafikia. Umenipata? Alafu sasa uiuze upate profit. Profit uirudishe kwa biashara. I mean, urudishe ile do ya biashara Profit ufanye kitu kidogo, ama ukitaka kuipandisha zaidi ureinvest.
Kwa biashara. Uwekelee zaidi.
Umenipata? So ukishakuwa na hizo vitu zote kwa meza, utajua kwamba capital yangu ni capital ya kwenda kufanya production. So nitafute do ya audio na video. Hiyo ni capital.
Hiyo ni production work.
Hiyo ni capital. Uende uiwekelee product, ni mziki yako na video yako nzuri Quality safi ya sound.
nzuri na quality nzuri ya sound.
Umenipata? Ya tatu, marketing. Hakikisha wase wamejua kwamba mimi ndo najiitanga so and so na naimba hivi, niko hivi, najua kwamba naimba hivi.
Imetembea.
Imetembea. Marketing. Alafu sasa distribution, hakikisha iko kwa platforms zote ambazo watu wanaweza kupata Hiyo ngoma.
hiyo ngoma.
Kama ni kwa Skiza ipo, kama ni kwa YouTube ipo, kama ni kwa busy distribution platforms iko, yani kila mahali watu wanaweza kuipata, kwa sababu hapo ndo revenue yako Ipo.
ipo.
So makosa yetu kwa mtu anaanza ni tayari alidanganywa na mtu kwamba ukishaingia hivi kwa YouTube, mtu akiona hivi song yako, do inaanza kuingia.
Anakaa kingoja do iingie.
So anaenda anapiga mziki moja, anangoja do iingie, haingii, haingii, Haishikani.
Haishikani. Haishikani na hiyo
Anakuja anakuambia anataka kujiua kwa sababu hii kitu haiwork na ndio ilikuwa tegemeo. Unanipata? So once you've established all these things, there's something else that you need to establish that is very important, and this is your target audience. Wewe ni rapper ama wewe ni mwimbaji wa worship ama wa hii type, watu wanapenda nyimbo gani nikiziimba? Umenipata?
Yes.
Once you establish your target audience, make sure that consistently wanasikianga hiyo kutoka kwako. Sasa Si tuko hapa Panari, eh?
Unawapa kuwapa.
Hapa Panari, for example, tuseme wanauzanga managu tamu. Hiyo ndo walianza nayo. So audience yetu ya Panari wanatakanga managu Mzee tamu.
Managu tamu.
Juu hiyo ndo tuliwapea ya kwanza. Sasa wewe umeletea watu managu, Wameifurahia.
Wamefurahia.
Kesho unaenda unaokota huko sijui nini.
Githeri.
Githeri tena. Sasa kesho tena wanasha, so Managu iko ati leo
Managu iko wapi? Kuleni githeri.
Sasa kesho atakuja tena ati leo sijui anipata.
Nakupata.
So hii naongelelea sound.
Nakupata.
Leo nimekuja melody zangu ni za hivi zouk. Kidogo kesho nataka kuwafanyia hip hop sasa. Mimi sasa ni Khaligraph Jones.
Kuonesha I'm talented and I can do a lot of things.
Sasa ni kuonesha diversity.
Diversity.
Mimi nikianza mziki nilikuwa naimba reggae sana na reggae naitandika. Lakini nikajua audience ile niko nayo, God amenipea hii audience wasikie ile kitu nawaambia. Sasa nikipiga hii part wa Kijamaika hawaelewi. So ni ngumu kusema nimeminister huyo mtu kwa sababu haelewi hata kitu nasema.
Nampoteza.
Nampoteza tu. Unaona? So wakati niliingiza Kiswahili, ndio napenda reggae, lakini siwezi kuimba kwa sababu audience yangu kuna ile kitu wanapenda kusikia.
It's true.
So kila wakati hiyo audience yangu ikikuja hapo itapata hiyo kitu.
Okay. Utawapatia consistently.
Consistently. Sasa hiyo ndo siri ya kwamba kila wakati wanarudi, kwa sababu watu watarudi mali alipata experience fulani, anajua nikitaka kusikia, sasa nimetoka club, sasa nimesikia magengeton zimenichokesha kichwa. Nikiamka asubuhi, Yesu sio mwizi lakini. So kuna plug wangu wa Mayesu sio mwizi. Huyu plug wangu wa Mayesu sio mwizi, sitaki asubuhi nataka kumsikia, napata pia yeye amekuja saidia gengeton ati juu hizo ndio zimehit.
Kweli. Nataka asubuhi kuna time yake.
Hiyo kuna time yake. So hiyo time lazima mtu akupatie uko wapi?
Nikifinya nimpate.
Ni hiyo. So hizi gengeton zinaweza kuwa zina work for someone else, but they don't work for you. So once you've established your sound, you stick to your sound. Ukuwe diverse aje, ukuwe wewe ni mkali, kwa hiyo unaweza, but ina work for them. That's why mimi Siwezi amka leo niseme ndaimba secular.
Okay.
Yani hata kama the secular industry una feel ni kama iko sahi ndio iko na biashara, siwezi,
Yes. Yes. Okay.
kwa sababu hiyo secular ina work for how haiwezi work.
It doesn't work for you.
It doesn't work for me. So yes, I'm a talented artist. I can sing. I can sing about love, but it doesn't work for me.
What works for you is gospel.
What works for me is gospel, is to sing about the things that God can do, because this is what I've experienced better.
Manake kuna wasanii waliimba wakatoka, walitoka kwa gospel wakatoka wakaenda wengi tu.
Si ndio? Unatoka kabisa, watu wanatoka tu. Unajua kwa sababu unaangalia na hapa ni kama biashara inakata pande hii inaingia pande hii una
Gospel inalipa in terms of streaming na kadhalika.
na si mimi nashikanisha pale, kwani nashikanisha nini? Nashikanisha nini kwani?
Unashikanisha the most you've made. The most you've made is how much?
The most I've made.
Yeah.
Yani hivi entry ya one about 22 million.
For real? From one song or from all your songs?
From my catalog, yeah.
Or from your catalog.
From several songs sent.
So how does that come in? It comes in after a year, ama it comes in after a month? Ama?
So this is what so this is what happens, eh?
Is it something that comes in every month?
Of course kuna bodies hapa mbili tatu zenye wanafanya music distribution ya streams na all that.
Yes. Yes. Yes.
So what they do is tunaangalia, because sasa for mimi kama mkulima ama mtu anapenda kununua mashamba, tukisema ningoje revenue yangu ya 1 million per month kabla ijae itatake a while, unajua. So kama niko na project nataka kununua kitu ya 25M, ni kuangalia do yangu ita make 25M after how long? After 6 months, 7 months ama 1 year. Nipatie 25 alafu wewe uchukue do yangu.
Waendelea.
Si 25 naenda nashikanisha ni nini pa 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 pa, wewe unaendelea kupata. By the time tunapata na hiyo mwaka ingine nilishapata hii kitu yenyewe ningengoja haingefika.
Yes. Usha sort huku, alafu sana hii deni yako pia ushachukua, tuanze afresh sasa.
Nisha sort huku. Deni yangu tunaanza.
Maokoto tena.
Sasa hiyo kitu imenisaidia kwa hiyo ni kwamba hii do haiingii kidogo kidogo na haiingii niitumie.
Okay.
Inaingia ikiwa nyingi, nafanyia kitu inasimama, nikiangalia naona sasa boma yangu ndo hii imetoka kwa mziki. Mshikanisho yangu ndo hii imetoka kwa mziki.
Kwa mziki.
Kwa mziki. Unaona? But ikiingia ile kidogo kidogo unapata ngapa mita ushapiganisha wote deni deni 1 2 nini nini imeisha. Nangoja next month kwa sababu wewe unajua next month sitaingia tena. So hiyo una flowing bila kufanya kitu ya maana big.
Alright.
But ukipata mahali unapata lump sum alafu inajilipa, umeshafanya kitu unafaa kufanya, unatulia.
Napenda sana bro. Tell me something about marriage. Tell me something about marriage because mimi nimeoa. Something that where you're sitting today as a man mahali uko na hii miaka umekuwa nayo ndani ya ndoa saizi, unaweza kusema Guardian Angel, if there's one thing unaweza kuambia mtu ameoa sahii yenye imekusaidia katika ndoa, what is it?
Yeah. Nakwambia tu mazee, enda upige magoti uambie Mungu, wewe ndo ulisema kupata wife ni kupata kitu poa na kupata kibali.
Yes. Yes.
So wewe nipeleke kwa huyo.
Huyo mwenye kibali.
Peleke kwa huyo.
Okay. Uliombea Esther?
Mi unajua kwanza,
Is it something you prayed for?
mi unajua mi marriage ni kitu kwanza nilikuwa nasemanga sioni kama ni kitu nataka kuingia kwa hiyo kitu.
Kweli? Aya, really? Ala!
Nikasema mimi hiyo siwezi.
Uko unaona kama hiyo kitu ujisikii nayo? Mbona?
Nilikuwa naangalia tu factors mingi, kazi mi hufanya. Unajua Mwakideu, unaweza pata leo nimeoa wife yangu, kumbe wife yangu ni mtu saa zile mi niko na gig Mombasa, ye haezi enda na mi gig number one, but number two, hiyo gig siendi na amani.
Uende na amani.
Huendi na amani bro, after dakika 2, sasa ndio mko wapi? Na si umeniambia
So ukawa hutaki hiyo story.
unanipata? So hiyo nikawa naona hii inaweza jiingiza, naweza mese niingie mahali huyu mtu na kazi yangu.
Tena msishikane, msishikane.
Unanipata? Na hii kazi yangu yani hatushikani, na the only way ya kusucceed vizuri kwa job yako kama mwanaume ni kama unapata support ya ule mtu unaishi naye.
It's true. 100%.
Unanipata? So ukipata mtu job yako Tayari yeye ni kitu wako against, bro, itakusumbua.
100%.
Sasa mi hii ndo kazi naijua, hii ndo kitu umenipata nayo.
So ukawa hiyo story utaki.
Ah, nikawa badala ya kuingia hapo, wacha tu ni wacha nitulie.
Nilenge tu.
Eh. So mi wakati nakuja kupata wife yangu ni ile wakati tumekaa pamoja kidogo, ni mi namuona sahii kama niko hapa kwa shoot, ako huku, ameenda atafute vile ndapata ka BTS nini nini, nahitaji nguo ingine, ameshaenda huko, yani anashughulika kweli kweli. It happened. Unaona, nikajua basi huyu
Huyu tutaenda tutashikana huyu.
Ah, huyu kabisa, huyu anataka niendelee, anataka niendelee kwa hii kazi bwana.
Tutashikamana huyu. Eh, huyu anaisupport.
Eh, na hapa si ndo mkate yangu iko. Sasa namwangalia tu, naangalia vile ana support, naangalia vile anarudi mpaka kwa nyimbo za kitambo kuangalia, ah, na hii ilifanya hivi, ilienda hivi, ah, hii, unaona nini tunaweza fanya next, unajua nini unahitaji saa hii. Bana, najua basi hapa
Hapa hii sawa.
Hapa hii iko.
Hapa nitaingia sasa.
Hapa iko bro.
So akakufanya hiyo mawazo ikatoka.
Sasa hiyo mawazo vile ilitoka sijui, pia yeye alinichanganya hapo moja one two. Sasa hiyo ungenichapa kofi useme si ni wewe ulikuwa, ah, mi si mimi.
Sasa si mimi.
Si mimi no. So nadhani hiyo ilinisaidia sana kwamba God alinigia msee kwanza aliingiana na job yangu. Na yeye raha yake ni kwamba ni succeed kwa hii job. Unanipata?
Yeah.
So goal zetu zikawa ni the same goal. Kile mi nataka kupata ndo kile yeye anataka nipate. Hiyo ikanirahisishia. Na nadhani naweza testify tu kwamba kwa hiyo muda yenye tumekaa pamoja, yani nimeweza kuachieve vitu mingi sana zenye ingeni take long bila kuachieve. Si kwamba kwa sababu ameleta do, ni kwa sababu tu ya ameisupport. Kuna vitu kama creatives vile si ukuwa tunajua kuimba, unajua kuwrite, but besides hiyo hakuna kitu ingine.
You need someone to manage you.
Lazima uwe na mtu hapa anashughulika hapa kwamba vitu zingine za kimaisha ziende. So mimi ningekuwa successful sana as Guardian Angel, but Omwaka angebaki nyuma zaidi.
True.
So a successful Guardian Angel ni mzee huyu toa masongs, huyu piga look, ana gari safi, anaishi kiPDG, unajua. But Omwaka ni family man. So Omwaka the best anaweza fanya akipata do si kubuy gari, ni kuenda ashikanishe.
True.
Unanipata?
Omwaka anatengeneza empire yake kule.
Omwaka ni empire pale. Guardian Angel, as long as niko na song poa na drive gari fiti na Napiga showbiz, napiga luku, hiyo Omwaka ako sawa, anaendelea poa.
Umepiga luku.
I mean Guardian.
Oh, Guardian Angel, yes.
Anaendelea poa. Unanipata?
Yes.
Na Guardian hashughulikangi na vile Omwaka ataishi in future. Ajalingi. The only time Guardian wanga anarudi kwa senses zake za hiyo maisha ni saa zile umekaukiwa sasa. Wasanii wengine washakuja. Ndio sasa inakuhit, ile panari singeenda kukaa saa ile. Sasa kumbe naweza ikaa comfortably. Ile kibanda singeweza kukula kama Guardian. Sasa kumbe naishi next to it. Unanipata? Na hiyo ni too late. So the best thing God anaweza kukupatia ni kukupatia mtu ambaye kwamba atakusaidia wakati una establish Guardian Angel, pia Omwaka unahakikisha amekanyaga chini, kwa sababu mi nikiingia pale kwa nyumba mi ni Omwaka. So lazima kukuwe na mtu pale anaweza kumanage Omwaka the right way, kumuonesha sasa tumeingisha mita, sasa kuna hii na hii na hii yenye ni lazima ifanyike na ni lazima ifanyike saa hii.
Okay. Wow.
So Guardian ako part of zile vitu lazima Omwaka afanye. Unaona? Na kwa sababu kuna mtu wa kuwatch hapo, utaidu bro, upende usipende. Unanipata? But ile time niko Guardian tu, nakumbukanga Omwaka mwisho mwisho huko.
So this is a meeting.
Hata hiyo hata yako sawa. Unanipata?
Yeah.
So inakuwa too late for you to be able to grow, because at the end of the day mi ni Guardian, mi ni Peter bana Omwaka. Unaona? Mi ni mtu niko na familia. So nisipochunga vile familia itakaa, hii usanii itasaidia bro. Huwezi kaa hapo uanze na mimi sasa, mimi familia yangu ni watu wazima. Huwezi kaa hapo uambie ati mimi ndio nilikuwa ni mna mahiti. Hiyo si lugha unaweza kuambia. Alafu God alinisaidia pia nikapata familia ina watu wazima. Kwa hivyo lazima ni match hiyo standard. Siwezi afford bro Kukuwa na utoto hapa. Eh? Siwezi afford kuwa na utoi hapa.
Hauna hiyo opportunity, bro. Hiyo space hauna.
Hata sasa hawa, hata sasa hawa ndio wananiangalia, ati waniangalie nikijenga kwa kina mama yao.
Hiyo space hauna, bro. Hakuna. Hauwezi afford kuna utoto hapo.
Siwezi.
By the way, God amekuweka mahali by the way, difficult by the way.
Bana.
Amekuweka place lazima tu we omwaka kwa omwaka.
Bro, lazima umwaka kwa umwaka kwa sababu ya hawa.
Lazima umwaka kwa omwaka.
Kwa sababu huyu hata si lazima akuambie, lakini wakati amekaa chini kwake kwa nyumba anaangalia hivi, anashindwa.
It's true by the way. It's true. I get you. Yeah.
Sasa huyu mama yangu kweli, huyu nimsikize aje?
Yes.
The reason why those guys listen to me ni kwa sababu wanaona wenyewe huyu jamaa ameamua kutake responsibility ya mali yako.
Yeah. Yeah.
Unanipata?
Yeah.
Na mimi pia nikiwafikiria najua hapana, sasa hii siwezi enda, si ati kwa sababu sitaki, ni kwa sababu kuna huyu na huyu ambaye ataona hii kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So sasa mimi mahali iko,
Yeah. Yeah.
wale watu najua vizuri, najua huyu atajenga hapa, huyu atajenga hapa, na huyu ni msichana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata akienda mahali ataenda, nyumba yake ni hii.
Yeah. Hapa ni kwake. Hii ni family home.
Hiyo najua, hiyo nishajua.
Yes. Yes. Na ushawapanga.
Sasa unaona? Hiyo nishajua. Si lazima niwe nimewapanga. Mimi nishapanga.
Lakini umetulia, lakini unajua. Na wife pia anajua.
Unanipata? Na wife pia anajua.
All right.
Unanipata? So mahali niko saa hii ni siwezi rudi baadaye nianze kujiexplain kwa hawa wame make do kunishinda.
Yes. Yes. Yes.
Wana mali kunishinda. Unaona?
Yes.
Lazima tukae chini niwaambie sasa hii ndio nimeunda, na whether ukuwe una miaka ngapi ama ngapi, mimi ni bwana ya mama yako.
Yes. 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 Na hapa ndio home.
Hapa ndio home. Unanipata?
Yes.
So hii ndio hii.
Yes.
Ukitaka kuishi hapo ni sawa, kama hutaki enda, lakini ndio hii.
Yes. Hapa ndio kwako.
Ndio hii. So mi mahali God aliniweka bro ni mahali pakubwa penye lazima niwe mwanaume.
Uwe mkubwa.
Lazima niwe mkubwa kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
Unanipata?
Yeah, I love it.
So mi saa zingine nikiangalia ati unaonanga saa zingine tu comment tu kipumbavu ati huyu jamaa ni lazy tu, yeye alitaka tu kukaa mahali analishwa. Najiambia wewe unajua mahali kama ningekuwa wa kukaa mahali nalishwa, hata wale wangekuja hapo waniambie bwana we toka bwana.
Yes. Yes.
We toka bwana.
Toka hapo unakula tu pesa ya mazee.
We bwana, hai, we toka. Unanipata?
Yes.
So mimi ile kitu nirudisha home saa hii ni kwa sababu napenda bibi yangu, nimemiss leo mchana nataka nirudi.
Okay.
Otherwise hata siku initoshei.
Okay. You guys, the longest you've stayed mbali mbali ni muda gani? Maanake nawaona mko pamoja sana.
Kwani ni venye alirudi sasa.
Ama haifanyikagi?
Sasa ni venye alirudi job. So ni hiyo siku.
Venye alirudi job.
Sasa siku mzima hatuyuko pamoja.
Siku mzima. So 24 hours haifanyiki.
Hey! Mi bwana bro, mi unajua mi siwezi enda place yoyote show yenye ni nje ya nchi kama siendi na wife yangu.
Yeah. Okay.
Hizo kuna shows kama sijui ngapi, hata za state wapi. Kama siwezi kama na wife yangu, wacha niskame, wacha niskame.
Wacha ikae.
Nitakosa, nimeziwacha.
Unaiwacha? Umeziwacha? Why, bro?
Siwezi enda mahali bila bibi yangu bana.
Why?
Kwa sababu nataka karibu na bibi yangu bwana.
Why?
Kwa sababu napenda bibi yangu bwana.
Lakini bibi yako ni manager wako?
Wife yangu ni manager wangu.
Okay, all right.
So, na hata kama angekuwa manager wangu, kama angekuwa si manager, tungeenda na manager na wife.
It makes sense also. Kama your wife is your manager. Hata kama angekuwa sio manager wako. So umeacha job kabisa za away.
Eh?
Out of the country job umeziwacha kabisa?
Kadhaa, kadhaa. Kwa sababu unajua pia mimi huangalia. So bro, so mbona una feel ni kama mimi kuniita States ni privilege kwangu? Unaona? So unaniambia vile ati kama na have kukam na wife nimlipie ticket. Come on. Tunaitanga watu hapa nchi next hapa, unamuita na timu yake, unamuita na watu band, unamuita na manager wake, wanakaa.
Kweli. Yes. Photographer.
Photographer nani wanakaa.
Yes. Mpaka security, mabouncer.
Sasa mimi ndio ati the only way naweza come ni mimi peke yangu. So ndajipiga selfie ama? Lazima nina team.
Yes.
So we kama una feel kwamba ile kitu mimi na do ni poa kwangu kukuja kwako, we shughulikia timu yangu. Kama timu yangu itakuja sawa, kama timu yangu itaweza kukuja ni sawa tu, sitakam.
Na usidanganywe na mtu kwamba ati nikikosa kukam ati itapunguza kitu yote.
Hakuna kitu itapunguza.
Ah, hakuna.
Pesa mingi ambayo umewahi kuacha kwa sababu haukuambiwa, ulikatazwa kwenda na wife ni kama ngapi?
Nadhani ile mingi sana ni kama 800 tu.
Kama 800 tu.
Eh, yenye hata
800 tu. Uliwacha 800, bro. So nane ya wapi ilikuwa ni States? Ukaiwacha tu ukasema acha ikae.
Eh, itaweza tu, itaweza tu.
Wow.
Lazima tukuwe na heshima fulani. Kwa sababu wewe ukitaka nikuje, unataka nikuje kwa sababu umeona kuna kitu unataka nikuje kufanya. Sasa mimi si mtu wa kunipatia opportunity tena. Nishateseka ya kutosha, bro. So sahii ni nipe tu value. Nipe tu value. Kama una feel kwamba hiyo value haijafika hiyo kiwango, basi Basi heri tu Wacha tu, Kwa sababu ile vitu tumepitia, ile mateso tumepitia ndio uweze ku raise kidogo ufike mahali fulani ni kubwa.
Wachana nayo tu. It's okay. Haina neno. True.
So ukifikiria mtu anataka kukurudisha hapo, na si ati kwamba mi siwezi afford ticket ya wife yangu tuende naye turudi, ni vile tu naona heshima yangu na wewe kabla uniite imenifikisha level fulani. Sasa hiyo si ndo heshima na deserve. So wacha nirauke hiyo 800, wacha niingie kwa shamba. Wacha niingie kwa shamba nipige, ama wacha nilale, bwana.
Wacha nilale.
Haya, nilale bwana.
Wacha nilale.
Tapumzika bwana.
Pesa mingi ambayo umewahi kupoteza. Unajua, at where you are, I'm sure you've tried 1 2 3 4 5, na most of us wenye tumetoka katika familia zetu kule zamani tumejaribu sana hii maisha. Pesa mingi ambayo umewahi kupoteza ukasema yenyewe hii, this was just a loss, lakini sawa, ewala, Mungu yuko, tusonge mbele. Ilikuwa ni ngapi and what was it?
Nadhani mi nakuanga ngumu niipoteze. Unajua Mi ni wale wase tukiwa toi, ukiwa na 5 bob unatembeanga mkono ikiwa hapa.
Ngumu upoteze? Really?
Ah, ni ngumu nipoteze kidogo. Nimepoteza tu pesa tudogo tudogo kama tu 200 tu 300 tu saa zile unatafutilia kwamba kitu fulani work. So sidhani inaweza pita 300 tu, 200 tu ndio inaweza kuwa labda ni twingi kidogo, lakini hapo tu kwa njia ya kutafuta kwamba ikwe, but uzuri ni kwamba naipotezaga alafu baadaye kuna kitu nitafanya irudishe tu. So, so sijafika hiyo place yenye kwamba nimepoteza sana.
All right.
Na mtu jamani asinifuate kwamba anifanye nipoteze, nitakupiga makofi.
Hautaki kupoteza.
So mtu asikae hapo aseme, "Oh, amesema hawezi poteza, acha nikuoneshe."
Haiwezi kupotea kama. Acha nikuoneshe vile inapotea pale.
Hapana, sishindi hiyo biashara.
Alright, is there one idea that you thought was a very small idea, lakini matunda yake yalivyokuja ukasema The farm, eh?
Now the farm, now the farm. Now the farm.
Okay.
Si because hii ni kitu nimekuwa nikikaa nayo hapo. Niko na shamba hapo na sifanyi chochote, maji yako hapo namwagilia tu manyasi bana. For a long time imekuwa hapo. Yani ni kitu niko nayo, ni kitu ningeifanya.
Na unaweza kufanya, uko na uwezo, uko na elimu, you've done it.
na uwezo na time Na inapita tu, kumbe bana hapo ndo ilikuwa.
You know it.
Sasa hii nimeitilia mkazo kabisa.
All right.
Yeah.